Furaha kuzungumza nanyi kama mwenyekiti wa bodi ya tume hii kwa mara ya kwanza, maana leo ndo tunakutana mara ya kwanza na vile vile ndio napata nafasi ya kuzungumza nanyi, na ni katika tukio kubwa na zuri kama hili hapa. Niseme kwamba ni heshima kubwa kwangu kuwa sehemu ya tume hii na nina hamu ya kushirikiana nanyi katika kufanyia kazi fursa na changamoto ambazo ziko mbele yetu. Ninachoomba ni kwamba katika kufanya hivyo mnipe ushirikiano, hasa katika kipindi hiki ambacho ninajifunza kutoka kwa kila mmoja wenu, lakini vile vile kutoka kwa wadau. Ningependa kuwakaribisha wawezeshaji, wataalamu wetu kutoka Chuo Kikuu Huria Tanzania. Nimefarijika sana kusikia kwamba nyie ndio mnaoendesha mafunzo haya kwa sababu nina imani kabisa kwamba tutanufaika sana kutokana na maarifa na uzoefu wenu mkubwa mlionao katika uendeshaji wa shughuli za bodi za taasisi mbalimbali za serikali pamoja na binafsi. Waheshimiwa wajumbe wa bodi, mafunzo ya leo yanalenga kutuelewesha muundo wa bodi, kanuni, taratibu za uendeshaji wa bodi na majukumu yetu. Mafunzo haya yatatusaidia kuelewa au kutukumbusha shughuli zetu ndani ya bodi ya hii Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Sisi wajumbe wa bodi tuna wajibu mkubwa katika kusimamia tume, management na rasilimali na kuhakikisha malengo ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji yanafanikiwa. Nafasi yetu sisi sio nafasi ya jina tu, bali ni dhamana yenye majukumu yanayohitaji ushiriki wa moja kwa moja, fikra za kimkakati na ubunifu katika kutekeleza dira na dhima ya tume kulingana na sheria ya Bunge namba 5 ya mwaka 2013 ambayo ndio imeanzisha tume hii. Kulingana na muktadha wa utaratibu bora, yani best practice, sisi bodi tunatumia sheria, sera, kanuni, taratibu na utaalamu wa management kuongoza maamuzi yetu katika kufanya maamuzi yetu. Hivyo nimefarijika sana kuona ushiriki mzuri wa management katika mafunzo haya, kwani hii ni fursa ya kuelimisha au kukumbusha management kuhusu wajibu wao kwa bodi, matarajio ya bodi na pia kutuweka karibu na management, kwa sababu sisi ni timu, inabidi tufanye kazi pamoja. Nitakuwa mnyimi wa fadhila kama sitamshukuru mkurugenzi mkuu, management na wote katika tume ambao wameona umuhimu wa mafunzo haya na wakaamua wakachukua hatua ya kuyaandaa na kuyafacilitate. Tuko tayari kujifunza na mimi nimekuja hapa pia kujifunza. Kwa hiyo sote tufanye hivyo.